Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, asante sana kwa kuendelea kuichagua MCL Digital. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia MCL Digital. Naamini una wakati mzuri popote pale ulipo msimu huu wa sikukuu, na kutakia Bwana sikukuu njema na maandalizi mema ya kuupokea mwaka mpya. Na kusanusha tu na kujuza, hatimaye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limemruhusu msanii Nasibu Abdul aka Diamond na Rayvanny Mwakyusa aka Rayvanny kufanya maonyesho yao nchini Kenya na Komoro, ingawa rufaa yao itajadiliwa Februari mwakani. Katika ratiba zake, Diamond na wasanii wake wataendelea na onyesho la tamasha la Wasafi, ambapo Disemba 24 mwaka 2018 watakuwa katika mji wa Embu kabla ya kuhamia jiji la Mombasa Disemba 26 na kuelekea Komoro kwa show ya Disemba 28 na kumalizia Nairobi Disemba 31 mwaka huu 2018. Diamond na Rayvanny walifungiwa Disemba 18 mwaka 2018 kutofanya maonyesho ndani na nje ya nchi kwa muda usiojulikana, wakituhumiwa kufanya makosa mbalimbali tangu kuanza kwa tamasha la Wasafi, ikiwemo kuimba wimbo wa Mwanza ambao umefungiwa. Pamoja na hilo, siku tatu zilizopita waliendelea kutangaza kuendelea na maonyesho hayo, pamoja na BASATA kueleza kuwa hawajawaruhusu. Sasa katibu wa baraza hilo Godfrey Mngereza amefanya mazungumzo na Mwananchi na kutoa sababu ya kuwaruhusu kuwa ni baada ya kikao kilichoketi Jumatatu ya Disemba 24 mwaka 2018 na kujadili maombi yao kuomba kusamehewa, huku moja ya jambo alilolibaini ni kwamba wasanii hao walikuwa wameshaingia mkataba wa kufanya maonyesho hayo kabla ya kupewa adhabu. Wakati kuhusu kukata rufaa, Mngereza amekiri wameipokea na kueleza wamewasiliana na mwenyekiti wa bodi, ambapo swala lao hilo litajadiliwa kwa kina katika kikao cha kawaida cha bodi cha Februari 5 mwaka 2019.